Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mfuko uliotoboka wa leo umwende yule ambaye anayetoa sadaka kisha akawa sadaka ile yuipiga picha na kuwadhalilisha wale ambao kwamba anawapa ile sadaka. Sheria ya Kiislamu yatuambia unapotoa iwe ni siri, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ule mkono wa kushoto usijue kile kilichotolewa na mkono wa kulia. Lakini maal asaf leo watu hutoa sadaka zao, baada ya kutoa sadaka zao huwapiga picha wale wanaopewa sadaka, wakawa ni wanyonge, wakawa hawajitambui, baada ya hapo wakasambazwa kwenye mitandao. Ni wewe unaofanya kazi hii, ufahamu ya kwamba wafanya jambo jema, lakini umeupasua mfuko wako chini, ile thawabu ya jambo jema unalolifanya zamwagika bila ya kujijua, ila ikiwa umeambiwa na bwana aliyekupa kile alichokupa, piga picha ili ajue kwamba kimetolewa, basi piga umpelekee yule ambaye kwamba aliyekupa amana kama ile, lakini sio kuitandaza kwenye mitandao. Na yule aliyekwambia pia afahamu, sio kuitandaza kwenye mitandao, kwa sababu unafanya ria na kuwanyongesha wale ambao unaopata, itakuwa thawabu zako zinamwagika. Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, utakuja siku ya Kiyama kila kitu ni habaan manthura. Toa sadaka kwa siri, mkono wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia. Sadallahu qatakum wa ila liqa fi shukran jazila.